Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Assalamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaendeleaje na Namshukuru Allah.
Mimi niko sawa sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Maisha yanaendaje?
Kuna haja ya kusema tunashukuru. Maisha yanaenda vizuri, uhai tunao, afya njema iko, riziki zinapatikana, tunanepa,
Na kweli, na kweli.
tuna glow,
Na kweli. Kuna vitu naviona vimebadilika.
kuna vitu vinabadilika. Kwa hiyo hakuna namna zaidi ya kusema alhamdulillah.
Kwa tetesi zilizokuwepo bwana ni kwamba Sheikh Abdulrazak ameoa, na baada ya kuoa alhamdulillah Allah amemjalia mtoto, na mtoto aliyejaliwa ni wa kiume kwa kile ambacho mimi nimekisikia. Nikasema ina maana kaka kule bwana alikuwa anasema huyu miezi mitatu tu hivi na hivi mimba tayari, lakini kwa takriban miaka imetimia miwili mitatu, lakini hatujaona dalili yoyote. Kwa hiyo kaamua bora achomoke aje aangalie upande wa pili.
Kweli nimeoa,
Okay.
ni muda mrefu.
Okay.
Sasa hizi nakimbilia almost mwaka mmoja tangu nimeoa.
Okay. Okay.
Na kuhusu kupata mtoto na huyu mke mpya, ndio maana leo tuko hapa.
Tusubiri.
Tusubiri hiyo baadaye. Inawezekana katika hayo kuna vitu vitatu leo. Inawezekana na kwenda kutangaza kwamba ni mjamzito baada ya muda mrefu, hatimaye leo nimepata mtu ambaye kanipa mtoto ana mjamzito.
Okay. Okay.
Ama inawezekana tayari mtoto yupo.
Ni kweli.
You understand?
Kama vile watu wanavyosema.
Yes. Ama pia inawezekana bado ikawa ni fumbo katika yote hayo mawili.
Okay.
Unaelewa? Katika hayo mawili yote bado ikawa ni fumbo, Arva ni kitu gani na nini.
Bado hatujajua.
Kwa hiyo tusubiri hiyo usiku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo uliyosema yote inawezekana ama pia yasiwezekana.
Sawa sawa.
Ila leo usiku tutajua kila kitu kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Mimi nikurudishe nyuma, tukiacha hili ambalo leo linaenda kutokea. Natamani tuzungumzie vile vya mwanzoni kabisa. Alafu hichi cha leo najua baadaye tukikiona basi nitapata la kuzungumza zaidi. Tuanzie kwenye mchakato mzima wa talaka. Kuna story tulizisikia kwamba talaka ziko serikalini, ulikuwa hutaki kutoa talaka, unaombwa talaka lakini hutaki kutoa. Hii imeisha vipi mpaka sasa hivi?
Okay, nitaizungumzia in general.
Okay.
Wanaume sisi tumefundishwa kuwa na ustahimilivu. Sio mimi tu, katika hali yote ya kawaida. Hutakiwi mtu kuwa mwepesi wa kutoa talaka linapotokea lolote lile.
Ni kweli. Ni kweli.
Achilia mbali mimi, kawaida tu ugomvi wote umetokea, ukiwa mwepesi wa kutoa talaka, manake utakuwa mwepesi pia wa kuoa, manake pia utakuwa sasa ni mwepesi wa kuoa na kuacha.
Na kuacha. Sio kuona kuacha.
You understand?
Ni kweli.
Kwa lazima uwe kidogo na kaba, koromeo. Jaribu kusuluhisha mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa, ikishindikana tena ndo mnaachana. Kwa hiyo speaking of me kwenye hiyo situation binafsi niliishi nayo hivyo, kwamba niliishi nayo hivyo.
Ilikuwa ni kweli ulikuwa hutaki kutoa talaka.
Yani haikuwa sitaki kutoa talaka.
Okay.
Nilikuwa najaribu kusuluhisha awamu ya kwanza, kusuluhisha awamu ya pili, kusuluhisha awamu ya tatu, nikiamini ya kwamba matatizo madogo madogo yapo, njia pekee ni kukaa na kuyatengeneza, sio kuachana.
Kusuluhisha. Okay. Ni kweli.
Kama vile mwanaume bora anavyotakiwa kuwa katika familia yake. So nilijaribu kuwa mwanaume bora kwamba okay, haya yanaweza yakazungumzika, tukayatengeneza, tukayasuluhisha kabla kufikia kwenye hatua ya kuachana. So niliishi humo. Baadaye sasa nilipokuwa mimi tayari kutoa talaka, wapokeaji nao hawakuwa tayari kupokea talaka. Kwa hiyo tukaishia hivyo.
Kwa maana walikuwa wanataka mrudiane ama ilikuwaje?
Amna, mambo yalikuwa kidogo mengi ambayo sio vyema kuyaweka hapa, lakini vitu vilikuwa vingi kidogo.
Okay.
Yes, so mpaka leo jambo liko hivyo. Watu wameendelea na maisha yao, lakini hatukuwahi kukubaliana kukaa chini na kupokeana na kupeana hizo mnazoziita talaka. Lakini niliishi katika mfumo huo kwamba nikiamini kwamba inabidi kwanza turekebishe na nini, lakini sasa baadaye ndio ikatafsirika kwamba mimi nagoma.
Kutoa talaka.
Lakini hapana, sikuwa nagoma kutoa talaka, nilikuwa najaribu kuwa mwanaume.
Okay.
Sawa?
Ulikuwa unajaribu kuwa mwanaume.
I'm trying to be a man, kwamba kwenye tatizo kuna kusuluhishe kwanza, tukae chini kwanza kabla ya kukimbilia kwenye kuachana.
Lazima tukae chini tusuluhishe. Ni kweli, ni kweli.
Yes.
Natamani nifanye nizungumze hiki. Kwa maana tukija kwenye imani ya dini yetu ya Kiislamu, mtu anapokataa kupokea talaka ina maana anahesabiwa bado yuko kwenye ndoa na wewe. Kwa maana Sheikh Abdulrazak ana wake wawili.
Tukizungumza kisheria, mufti na kadhi hao, hiyo ndo sekta yao ya talaka. Nitaizungumza kwa uchache tu kama Muislamu ninavyojua mimi. Ndoa inavunjika kwa talaka. Sawa, talaka moja, talaka mbili na kadhalika. Pale ndo ndoa inavunjika. Talaka ya kwanza nayo ukitoa baada ya muda fulani, ukimtamkia baada nimekurejea na vitu gani, inarudi. Yeah. Sasa upande mwingine wa sheria tunaambiwa kwamba mwanamke mkigombana akaondoka nyumbani kisha mkakaa muda fulani hujamhudumia, hamjakutana,
Mmeachana.
mmeachana. Na ukija tena upande mwingine huo huo wa dini wanasema hiyo sio sawa. Kwa hiyo kuna wanasema kuna mivutano kidogo, maelezo ya kielimu.
Kuna mivutano
Ila kwa situation yetu sisi maulama ndio watakaoamua, hawa wanazuoni ndio watakaoamua. Kilichotokea ni kwamba tulikhtalifiana, tuligombana. Baada ya kugombana tukatengana. Kwenye kutengana mpaka sasa tupo katika hali hiyo,
ya kutengana.
kwamba kila mtu sasa ana maisha yake, ila talaka hakuna aliye mimi sikuitoa wala mpokeaji hakuwa tayari, hakupokea.
Hakuna aliyemtamkia mwenzie talaka.
Kwa hiyo tupo katika situation hiyo. Sasa wanazuoni ndo wanajua wao namna ya kutafsiri kwamba sisi ni nani. Upande wa serikali nao wana namna yao ya kutafsiri. Kwa hiyo kila mmoja katika hao kwa kupitia situation yetu wao ndo wanajua sasa sisi tunahukumiwa kwa namna gani. Ewa.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikifahamu hapo hapo kwenye swala la talaka. Kipindi ambacho mpo kwenye mkanganyiko ama mtengano, naweza nikasema kati ya wewe na mkeo, kulikuwa kuna vitu vinatokea. Mara mkeo anachora tatuu ya mwanaume mwingine kwenye kifua chake, mara anatangaza amevalishwa pete ya uchumba, vitu ni vingi. Bado nikawa najiuliza, ni kwamba hivi vyote vinatokea ili kuweka usawa kutokana na kile ambacho inasemekana wewe ulikuwa ukikifanya, kwa sababu kwa stori zilizokuwepo ni kwamba Sheikh Abdulrazak alikuwa akitoka nje ya ndoa yake na wanawake mbalimbali. Mara leo tunasikia yule mama kutoka sijui wapi, mara yule mama kesi inafika mpaka polisi, yule mama anasema mimi sijaolewa na Abdulrazaki, ila tu mimi Abdulrazaki ni mtu ambaye alikuwa akinisomea madua na nini. Mara umeoa binti mdogo wa mwaka 2000, yani mambo ni mengi. Kwa wengine wakawa wanasema labda pengine alikuwa mke wako kutokana na mko kwenye sintofahamu, hatujui kama mmeshaachana au bado. Anafanya hivi kulipiza kile ambacho wewe ulikuwa unakifanya, ili yeye aonekane ana makosa na wewe pia uonekane una makosa, hata mtakapokuja kuwekwa chini mwekwe sawa. Natamani kufahamu kitu kimoja. Yeye ndiye aliyekupeleka mahakamani kwa ajili ya kutaka talaka yake pale ambapo ulipokuwa unakataa kutoa talaka, si ndio? Sheikh Abdulrazak anacheka. Mimi sio mgombanishi, mimi natamani kuweka usawa, unajua? Na hilo unalifahamu kaka, maana nishakupigia sana. Kaka, tuweke usawa kwenye hili, watu wafahamu upande wako wa pili, lakini ukawa unanikwepa.
Okay, tuanze na swala lako la kwanza la tattoo. Kila mtu ana uhuru na maisha yake.
Ni kweli.
Sawa? Na binafsi sijafuatilia wala sijui kuhusiana na hiyo habari ya tattoo. Nani kachora tattoo, kamchora nani?
Mchoro Fred Vunjabei hapa kwenye kifua, Fred Vunjabei, alafu akazungumza, soko baya dadangu, usinifikirie vibaya kwa ulipo. Akazungumza anatamani kuzaa na Fred Vunjabei. Watu wengi wakajiuliza kwa nini, ikiwa hatujasikia swala la yeye kuachika kwa Abdulrazak na bado tunajua wako kwenye mlolongo wa kupeana talaka, inakuwaje aseme anatamani kuzaa na mwanamume mwingine ikiwa bado yuko kwenye ndoa?
Hongera kwake.
Mbona hongera?
Yes, kutaka kuzaa na mtu ni maamuzi makubwa. Wanawake hawazai tu na mtu ili mradi. Bwana Lucas, mwanamke hazai na mtu tu ili mradi bwana. Yaani wewe hapo ulipo ni mwanamke, unaweza kuzaa na mimi?
Hapana, wewe ni kakaangu.
Umeona mpaka amenipa ukaka ambao hatupo.
Undugu umekuja lini ghafla? Unaona? Ni maamuzi magumu.
Ni kweli.
Mtu haamui tu bwana mimi nazaa na mtu tu ili mradi. Haswa mwanamke. Mwanamke unaweza ukamuoa ukaishi naye kwenye ndoa for almost 10 years asikuzalie. Akatokea mtu wa nje tu mara moja akampenda, akabeba mimba, akategesha kabisa. So kama akaamua kabisa kuzaa na huyo unayemtaja, maana yake aliamua maamuzi magumu. Sawa, ni kitu cha kumpongeza mtu. Na inawezekana mimi pengine hakuamua kuzaa nami.
Nini unasema hivyo? Na kwa mujibu wa maneno yako nakumbuka ulituahidi, sisi tulikuwa tumekaa attention. Oh, Diva nitazaa naye wiki mbili tu za mwanzo, basi mtamuona Diva anapata kichefuchefu na nini na nini. Nakumbuka tukapata tena nafasi ya kufanya interview, ukasema kuna baadhi ya miscarriages ziliwahi kutokea kwenye mimba ambazo aliwahi kuzishika na tuko kwenye process ya kulishughulikia. Alishika mimba kama mbili au tatu kama sikosei, kwa mujibu wa maneno yako. Sasa unajua tukiwa tunasema tu tuna kumbukumbu, afu hapo unaniambia hakutaka, hakuwa na utayari wa kuzaa na wewe. Kivipi sasa, mbona unachanganya?
Kwa sababu ya kusema hivi ni kujaribu tu kuonyesha kwamba mwanamke na maamuzi yake ambayo yeye mwenyewe kichwani kwake ndo anayajua, tofauti na mtu mwingine yote yule. Unaweza ukaona mwanamke akabeba mimba, akachefuchefu wiki ya kwanza, pili, tatu, ghafla mimba ikapotea, mtu akaitoa. Kwa hiyo mpaka inafika hatua mtu ana mimba inatimia miezi 9 anazaa mtoto, ni maamuzi magumu. Kwa hiyo inawezekana kaamua sasa hivi kuzaa na mtu ambaye pengine kwake kaona ndo sahihi, pengine mimi sikuwa sahihi kwake. Yote hayo yanawezekana. Kwa hiyo tattoo na hayo kauli ya kuzaa na huyu yule mtaja na kila kitu, mimi nasema tu hongera kwao. Hilo la kwanza, yes.
Kwake sio kwa mwanaume, hakuwa tayari, kwa sababu yeye alisema sijamsikia alichokisema, kwa hiyo itabidi nimtafute nizungumze naye kwanza.
Okay, basi hongera kwake, binti aliamua hivyo. Hiyo engo hiyo tumemaliza sasa. Engo ya pili ulisema swali gani?
Tulizungumzia kuhusiana na swala la yeye kukupeleka polisi,
Mimi okay, kwenye kumbukumbu.
barua ya mwanasheria kwa ajili ya talaka.
Yes, kwenye kumbukumbu zangu nilipokea barua mbili za kunihitaji nifike sehemu za sheria kwa ajili ya masala ya talaka. Barua ya kwanza ilitoka BAKWATA. Niliitwa BAKWATA, nikafika kwa wakati na siku niliotakiwa nifike. Nikakaa BAKWATA masaa mawili. Upande wa pili haukutokea.
Kwanza.
Mlalamikaji hakutokea.
Na alikuwa analilia talaka.
Analilia talaka. Nilifika BAKWATA nikasubiri masaa mawili. Sheikh akaniita akaniambia, Sheikh, tafadhali nisamee mimi. Nenda. Nikawasha gari nikaondoka. Baada ya muda nikapokea barua ya pili kutoka kwa mwanasheria. Nikaisoma, nahitajika kwa hayo yaliyoelezwa pale
Kuhusiana na swala la talaka pia.
kuhusiana na mambo mengine mengi mengi tu.
Okay.
Nikawa tayari kuyatekeleza. Upande wa pili haukutoa ushirikiano, jambo likapotea. Kosa langu liko wapi wananchi? Sio wananchi Yanga, wananchi
Unakutazama.
japo na mimi pia ni mwananchi Yanga, lakini leo hapa sio sehemu ya Yanga na Simba.
Kwa maana hapo hukuwa na kosa.
Umeelewa hiyo scenario?
Nimekuelewa.
Nimeitwa, nimeitika.
Umeenda.
Muhitaji hayupo. Mimi kosa langu ni lipi hapo? Kuitikia wito.
Kosa hapana.
Bas, kwa hiyo tukaishia humo.
Okay.
Ndo mpaka sasa.
Sawa sawa. Pengine swala la yeye kureveal kuvalishwa pete limekuja before ya wewe kutangaza. Baada ya wewe kutangaza kuhusiana hii reveal of Alpha. Nakumbuka uliposti, nikakaa kama siku mbili ndo nikaona dadangu naye ameposti amevalishwa pete na mchumba wake kutokea Marekani, pete ya shilingi milioni 2. Unaenda wapi shekhe? Rudi hapa tuzungumze. Pete shilingi milioni 2. Milioni 2 ile ilikuwa kama sikosei ndugu zangu, si ndio? Milioni 2. Alafu ilikuwa ni pete ya nini? Ya Tanzanite. Yeah, pete ya Tanzanite. Nakumbuka nao ulimvalishaga pete. Ile pete ilikuwa bei gani? Alafu ndo ilikuwa nanili yake ya uchumba. Ile pete ilikuwa bei gani ile ambayo ulimvalishaga wewe?
Hii pete yangu haikuwa hata inazidi 500,000. Ipi kwanza?
Ile ambayo ulimvalisha ya yes.
Ya day one Okay, ile sitotaja nilinunulia wapi,
Tunataka tu bei.
lakini roughly ile pete tulikwenda na Chief Kiumbe.
Okay. Babangu.
The big boss.
The big boss.
Tulitoa pale almost kama 3,800,000.
3,800,000.
Almost 3,300,000 kwa ajili ya pete.
Kwa ajili ya pete. Hiyo ya kwanza.
Yes.
Ambayo okay.
Mpaka receipt milioni nazo. Wallahi lazim.
Ilikuwa milioni 3 na laki 8.
800,000.
Na ile ambayo ulimvalisha siku ambayo ulienda kumuoa, nakumbuka alikuwa na pete.
Hapana, kuna nyingine nilikuja kumvalisha juu yake, ndio ile ilikuwa haizidi 500,000.
Okay.
Yaani kuna ya kwanza ilikuwepo ya 3 point, yes, alafu kuna nyingine nikaja nikamnunulia nikamvalisha kwa juu yake.
Ya hii ya milioni 3. Okay. Okay.
Ya haikuwa inafika 500,000.
Sawa sawa.
Sikumbuki shilingi ngapi, lakini kwenye kama 400,000 fulani hivi. Yes. Kwa hiyo
Lakini watu wameifananisha ile pete uliomvalisha wewe na ile aliyokuwa anaitangaza pale.
kwamba ni hiyo hiyo kwangu mimi.
Yes.
Sijaona mimi hiyo.
Watu wameongea hivyo. Mimi jamani, sio kwamba kwa ubaya, ila wengi wamesema mbona hii pete ni kama ile ambayo aliwahi kuvalishwa na Abdulrazak kwa mara ya kwanza kabisa.
Ala, kabisa tuone. Hebu mtu anionyeshe hapo nione ili tujue.
Kaka, unataka kuanza kuingia kwenye umbea ndugu yangu?
Chief, hebu fungua fungua tuone mali kitu hiyo. Kweli ili sasa nipate majibu kama ndo hii ama sio.
Subiri, subiri mimi nikuonyeshe, wala usipate tabu.
Sawa. Sawa.
Mungu nisamee, mimi umbea sijajifunza kabisa, siwezi kuwa mbea.
Lucas, hebu cheki na yeye.
Natafuta pete ambayo watu sio mimi,
Mambo ni mengi.
watu wamesema oh, ile pete mbona kama ya naniliu ya bwana Davis inakuwaje?
Ya bwana David.
Mambo ni mengi. Ah, jamani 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 jamani. Hii hapa hii kama sikosei.
Iko wapi?
Hii hapa hii.
Ah, no. Si, no.
Sio. Jamani, mwache kumgombanisha Diva. Nataka kusema bwana yake ana uwezo wa kumvalisha pete ya milioni 2. Hiyo umeiona hiyo pete? Ndio ambayo amevalisha.
Sihusiki nayo.
Husiki nayo.
So
Watu wameongea, ila watu ni wanafiki.
sihusiki.
Sio hiyo.
Sio.
Sio kabisa pete ambayo uliwahi kumvalisha kwa mara ya kwanza.
Sio.
Sawa sawa. Sasa kwa nini wameifananisha? Au wamehisi labda Diva anaweza kutudanganyia danganyia, maana maisha hayaeleweki.
Na mmesema hiyo imekuja baada ya hii reveal of Alva kutokea?
Yeah. Mi baada ya kuona hii reveal of Alva, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa nimeona uliposti status. Baada ya wewe kuiposti status nikai screenshot nikaiweka pembeni kutokana na sinajua tu lazima niwepo kwa kaka. Nikakaa kama siku mbili ndio nikaona swala la pete. Sasa sijajua kwamba kuna mtu alifikisha taarifa ama ilikuwaje.
Mimi leo nina jambo zito, nashukuru kwa pongezi zenu na ninavyopongezwa na watu. Na upande wa pili kama kuna jambo na wao wanafanya na hivyo, na sisi pia tuwe hapa kuwapongeza kwa hiyo moment ya pete na kila kitu.
Ni kweli. Tunawapongeza. Mimi nawapongeza. Nasubiri ndoa.
Tuko nao, na nafurahi.
Nasubiri.
Lakini tukibaki kwenye swali lako, mimi sihusiki na hiyo pete.
Ahusiki.
Sihusiki nayo. Sio mimi wala sijawahi kutoa pete ya mfanano huo.
Kabisa, sio ile. Okay.
Hiyo ni ya nchi hizo nchi walizotaja watu.
Sio ya kwako.
Mimi Arusha Tanzania sihusiki na hiyo. Oh, yeah.
Wewe Arusha Tanzania.
Sihusiki na hiyo.
Sawa sawa. Ikitokea kwa sasa hivi Diva yuko tayari kupokea talaka yake kutokea kwako, uko tayari kuitoa?
Kuna usemi wa dini unasema la yukallifullahu nafsan, yaani usilazimishe nafsi ya mtu kitu. Ikitokea kabisa kwa dhati kama sasa hivi tukae chini tumalizane hii maandishi, mimi niko tayari kwa uwezo wa Mungu kabisa, ili kwa sababu pia ni mimi kwangu ni dhima. Unajua, yaani unaishi na mtu ambaye bado mjamalizana, ni dhima, unajua ni dhima. Kesho mimi nitaulizwa mimi mbele ya Mungu, mimi ndo nitakuwa masul. You understand? Kwa hiyo ili kujivua hayo masul, tukae chini tumalize. Let's sit down and talk. Yaani wewe tukae chini tumalize. Yaani alafu unajua kukaa chini haina maana tunajaribu kurudiana. Tukae chini, mimi nimeandika, umesign, tumekabidhiana fresh fresh.
Kila mtu anafanya maisha yake.
Hii sababu siwezi kukupa wewe talaka hali ya, yani talaka ya Christina siwezi kukupa wewe.
Ni kweli.
Njoo Christina nilikuoa, tukae tumalizane. Watu wawepo wanashuhudia kwamba kweli tumemalizana, nimekupokea, umesign, khalas.
Okay.
Ewa.
Sawa sawa.
Hiyo nazungumzia upande wa serikali. You understand? Upande wetu sio Kiislamu, hata nikimtamkia tu bana tayari we.
Sasa ufanye hivyo.
Nafanyaje?
Pigie simu. Namba yake una mimi naweza nikakupa. Mungu nisamehe mimi, mbona kama nataka ili swala lifanyike haraka haraka.
Nimeblokiwa everywhere.
Kwa maana amekublock.
Nimeblokiwa. Siku nyingi tu.
Sababu za kukublock labda? Au ni baada ya ule ugomvi kutokea mkagombana kutokana na yeye kusikia wewe umeoa mwanamke mwingine na ndio unaishi naye hapa Goba na nini?
Tumuulize, apigiwe simu ulize. Kwa nini alitublock? Mimi siwezi, sina majibu.
Sasa hivi huna majibu. Kuna baadhi ya watu wanasema pengine Diva anaweza kawa bado anatamani Kuendelea na mahusiano na wewe. Ndio maana hivi vyote vinatokea, mbilinge mbilinge, panda shuka, leo hiki, kesho hiki. Pengine labda bado anatamani kuwa na Abdulrazak wake, anampenda mumewe, ndio maana anafanya vyote anavyovifanya. Hatamani kuona mumewe anaenda sehemu nyingine kutokana na kitu ambacho nakikumbuka. Mimi ninazungumza vitu ambavyo navikumbuka. Mara ya mwisho kuzungumza na nyinyi tulizungumza vitu vingi sana, ikafikia hatua Sheikh ulitoa ahadi kuwa wengi wanahisi Diva sio mwanamke, ila wewe utawaonyesha uwanamke wao kwa kukaa naye, kuishi naye na kuelewana naye na kufanya naye maisha, hata pia kukuzalia watoto, kwa sababu wengi walikuwa wanahisi Diva hana kizazi kama vile ambavyo wanamwambia, lakini wewe ulituaminisha na sisi tukakuamini, tukasema acha tumwamini Abdulrazak kutokana na hili, na tunatamani kutokana na hii imani yetu basi tuone unavyotuaminisha.
Kiukweli yule dada wala nisimseme kwa ubaya. Kwenye ndoa ni mtu. You understand? Ni timamu, ana mazuri yake makubwa sana, haswa akisimama katika nafasi ya mke. Anajua kujali, anajua, ana huruma na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ndo maana binafsi yangu ilifika hatua nikaahidi hayo niliyoahidi. Umeelewa? Nikaahidi yote hayo niliyoahidi, sababu ana sifa zote za kuwa mke. You understand? Ukitoa mapungufu yake mengine ambayo kila binadamu anayaona. So sikuwa najiogopa kutoa zile ahadi, sababu nilikuwa najua mimi naishi na nani. Na nikasema kwa watu nitakuja kuonyesha kwamba huyu kweli ni mke, kwa sababu nilishayaona hayo ambayo anayo ndani yake. Lakini ilipofika hatua pengine kachukizwa na mambo yangu ambayo anayasikia sikuyaona, akaamua anionyeshe upande ambao sikuupenda na sikuwahi kuutegemea. Nikaogofya, tukashindwana, ikafika hatua tumeshindana sana mpaka ikafika hali tukaamua kutengana hivi tulipotengana. Kwa hiyo mimi binafsi yangu haitofika siku eti nitakaa hapa nimponde ama nimtukane ama niseme si, hapana. Kistaarabu kabisa, yule aliwahi kuwa mke wangu. Kumvunjia adabu, kumtukana, ni mimi bado nitaonekana sina adabu.
Hauna adabu.
Nishafanya naye yote ya kiwanandoa yote. Kwa maana yote tushafanya. Sasa leo yote
Yote yanayohusisha ndoa
utakaa leo uyazungumze yale yote uliofanya naye kwa kuna
utaonekana sio kabisa.
si vizuri, you understand bwana. Kwa hiyo
Alikuwa mke mwema sana. Pengine ikitokea natamani kurudiana na wewe.
nani arudi,
Yeye kwamba yeye sasa anatamani kurudi kwenye ndoa yake. Unajua unaweza ukavalishwa pete na mwanaume mwingine, lakini ukakubali kuivaa ili kumuonyesha yule aliyekuwa kwenye maisha yako kuwa kutoka kwako ni sababu ya kuniletea mtu mwingine, lakini bado uko kwenye moyo wangu. Si unaelewa? Tamani sasa kurudi. Sio kwamba anatamani, ila anasema ikitokea ametamani kurudi.
naomba nikujibu kitu kimoja.
Okay.
Raihana ni mwanamke mzuri.
Sana. Pole, mtaratibu, hana mambo mengi.
Oh, Raihana anajua kuongea.
Okay.
Raihana anajua kuvaa, anajua kunukia. Walillahi alhamdu, ana sifa zote za kike. Katika yote Raihana anajua kudeka. Sawa. Kwa hiyo amekamilika kwa namna yake. Swala la kusema kwamba imetokea nataka kurudi, nitakubali au la, hilo niachiwe mimi.
Wewe sasa. Sasa. Nakuaminia kwenye hilo swala.
Na yeye mwenyewe. Ila kwa sasa hivi Arva ndo anachukua nafasi yake.
Kabla hujaondoka nataka tumalizie maswali haya mawili ya mwisho. Mawili tu ya mwisho. Wanipe dakika 2 tumalizie hile. Kuna wengine walisema ulikurupuka kwa sababu hakuna, yes, kuna mahusiano ya ndoa yanokaa, ya mahusiano ya uchumba yanokaa wiki moja and then ndoa. Huko ni kukurupuka. Inatakiwa uishi na mtu hata miezi miwili mitatu kwa ajili ya kumsoma saikolojia yake, lakini pia kumfahamu ni mtu wa aina gani.
Kuna ukweli kwenye hili ama unaweza ukasimama nao wale ambao wanakuambia ulikurupuka kuingia kwenye ndoa?
Nilifuata sheria za dini. Nilimuona nikampenda na sifa zote za kike, akakubali kuwa Muislamu, tukawa Waislamu, kwa maana yeye kuwa Muislamu, ndoa ikapita. Nikaishi naye kwenye ndoa miaka 4. Makurupuko yangeishia miezi 6, lakini tumedumu miaka 4.
Okay.
Mimba 7 zimetoka pale. Maana leo tungekuwa na watoto karibu 3 4. Na kurupu.
Au wangekuwa watatu au wawili.
You see?
Okay.
Ingetokea pia ni mapacha, ingekuwa na watoto 6. Na yule binti.
Sawa sawa.
Yule ni binti. Tofauti na watu wanaposema yule ni mzee. Au yule ni binti.
Binti. Wewe mwenyewe unaelewa ubinti wake uko sehemu gani?
Yule ni binti. Ni binti yule bwana.
Sawa sawa.
Ibn binti. Raihana. Sasa sio kurupuka. Alafu wakumbuke kwamba naitwa mfalme wa penzi. Sikurupuki, sikurupuki.
Usijisahau.
Nikikwambia don't try me.
Usijaribu.
Usijaribu.
Sawa sawa. Umelishika hiyo.
Au nirudie. Don't try me.
Natamani
Nikutamkie don't try me.
mimi usinitamkie. Natamani tulizungumzie hili pia. Kuna wengine wanasema kutokana na kazi uliyokuwa unaifanya ya kufanya visomo uliokuwa unaifanya ya bado unaifanya, lakini tofauti na mwanzo.
Ndio kuwa mpaka sasa nifanye bado.
Mwanzo ulikuwa ukitangaza sana, sasa hivi sio sana. Umeingia sana kwenye sanaa sasa hivi. Wengi wanasema shekhe amejitoa huku, ameshaanza kuingia kwenye mambo ya kidunia. Na pia hilo nilikuwa nataka tulizungumzie. Wengine wanasema basi kuna visomo pengine ulivisoma ndio maana hata tukamwona Diva ametulia kwa takriban miaka 4, ametulia ndani ya ndoa bila fujo wala purukushani yoyote. Kuna kitu ulimfanyia sio bure.
Hapana, wasi exaggerate. Wasidhani dhana potofu. Hakuna hicho tulichowahi kufanyiana kati yetu sisi wawili. Hatukuwahi kurogana, hatukuwahi kufanyiana madawa ya mapenzi ili tudumu na kuwa wamoja. Sio kweli, nakataa. Isipokuwa tu moyo wangu ulimridhia, moyo wake ukaniridhia, tukaamua kufunga ndoa. Mimi ndo mume wake wa kwanza kwenye maisha yake.
Kwa maana akifufuliwa anafufuliwa na wewe ukiwa pembeni.
Mume wako halali wa ndoa wa kwanza kwenye maisha yako ni nani? Atasema Abdulrazak Salum Mubaraka Al-Gahran, kijana wa Kiarusha, Matejo Ngarenaro, mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Tanzania.
Niko hapa, ndo mke wa mume wake wa kwanza. Kwa hiyo
Kwa maana hujawahi kuipata ndoa.
kwa maana hiyo ni kwamba swali lako lasemaje?
Kwa maana nimekuuliza, watu walisema umemroga.
Uko vizuri binti, akili yako iko smart. Mimi nishaanza kuzeeka. Kwa hiyo bwana, sikumroga. Tuliridhiana, tukafunga ndoa. Hayakuwa marogo. Kwa hiyo kwa kuheshimu hilo, naomba niondoe hiyo dhana. Na binafsi nikitokea siku ikimridhia kusema, atasema wazi mbele za watu maisha tulikuwa tunaishi. Sikuwahi kumroga. Na anajua hilo. Mimi nilikuwa najaribu, na mimi si mtu wa kuroga. Mimi ni mtu wa dua. Dua maana yake ni kusaidia watu, sio kuumiza watu. Kwa hiyo haikuwahi kutokea hilo.
Tuzungumzie ile sanaa kidogo tu ili upate kwenda kumalizia kazi, maana naona kuna vitu kule vinaingia. Sheikh Abdulrazak ameingia rasmi kule tunafahamu kama Davis. Anamchanganya ana sana. Wengine wanasema Abdulrazak alienda kwa Diva ili kupata nafasi ya kuwa mtu fulani ili awe fulani wa sasa hivi ambaye tunamtazama. Wale ambao wameweka dhana hii, nini ambacho unawaambia? Kwa sababu tushakuona kwenye sanaa na wengine wanasema sanaa inakutoa kwenye kile ambacho ulikuwa ukikifanya mwanzoni. Hata watu pia wanaweza wasikuamini kwa sababu mwanzo walikuamini kwenye swala la visomo na nini na swala la mapenzi, lakini sasa hivi mkono umeingia kwenye sanaa, ina maana kuna baadhi ya vitu pia unaweza ukavifanya kisanaa zaidi.
Asante sana ndugu mwandishi. Sanaa ni kipaji mtu anazaliwa nacho, lakini pia sanaa wengine husomea. Sawa? Katika wanadamu ambao wamezaliwa na sanaa ya kipaji ya kuzaliwa nacho, walilahi alhamdu, inawezekana mimi ni mmoja wapo, kwa sababu kazi yangu kwenye sanaa nashukuru inaonekana na watu ndo wanaihukumu pale kwamba naweza ama siwezi. Katika yale ambayo wanaona mimi nayaweza, sikufundishwa pahala, manake mimi ni mmoja wa watu ambao nimezaliwa na kipaji cha sanaa. Na ukizungumza sanaa, sanaa ni elimu. Sanaa ndio maana wanasema kioo cha jamii. Tunaelimisha jamii, haswa sanaa yetu sisi ya maigizo tofauti na ya mziki. Mimi nafundisha watu pale kwamba jamani, Wanandoa, msitoke kwenye ndoa zenu mkaenda kufanya haya manyanga. Diba analia kwenye ndoa yake, Ana anaweseka na mimi, Rebeka huku halali, kashikashi zinatokea.
Mambo ni mengi.
Yote yale ni elimu kwamba jamani tusiishi hivi. Kwa hiyo kama kuelimisha watu ni vibaya, basi tutakuwa tuko itakuwa hatari wewe. Basi atakuelimisha watu kwamba jamani, basi binadamu hawa mtihani. Sijui sasa, sijui ufenyeje we mtu.
Itakuwa mambo ni mengi. Itakuwa ueleweki.
Unaona sasa?
Hey.
Jamani tunafundisha pale. Tunafundisha umma kwamba bwana maisha ni haya, msifanye hivi bali mfanye hivi. Kwa hiyo nashukuru binafsi tangu nimeingia kwenye sanaa sasa hivi mapokezi ni mazuri na hakuna mtu ambaye ameyawaza kwa mtazamo mbaya, ila wengi wanafahamu ni elimu, na tunaendelea kuenda mbele. Kingine ni kusaidia wewe na watazamaji kwenye dunia, usitegemee kila mtu atakuamini.
Okay.
Na usikae ukasubiri kuaminiwa na kila mtu. Fanya mema, yale mema yako, kazi yako itawaaminisha watu wewe ni mtu aina gani. Mimi niliwahi kuwatibu, kuwasaidia na kuwasomea. Wanajua mimi nguvu yangu ikoje. You understand? Mimi sigusi tu ni imani nikagusa, mimi nafanya.
Unafanya iliwatoka.
Tukisema tunafanya, kwamba leo tunataka tufanye jambo fulani, tunakaa tunafanya jambo hilo na linakwenda. Mimi ni mtoto wa almarhum Sheikh Darwesh Mtimkavu. Kiulizia jina la kiulizia huyo bwana harakati zake duniani hapa miaka hiyo, utaelewa.
Mkubwa.
Kwa hiyo hatugusi, hatujaribu, hatupimi, mimi nafanya. Nikitaka kufanya, nikikaa kwenye ulimwengu wangu, yani nikikaa katika ulimwengu vizuri, mimi sigusi, mimi napiga haswa. Kwa hiyo waliowahi kusaidika kwenye mimi kwenye hicho na wanaoendelea kusaidika kwenye hilo kupitia kazi yangu hiyo, wanaelewa hapa anaongea ni nani. Isipokuwa wachache ambao wanabaki na yale maneno ya kwenye mitandao, hao ndo wanakuwa wanakosea kosea.
Wanakosea. Ila tuwaache nayo.
Arfa.
Alvaro kila kitu. Nikupe swali moja la kizushi.
Sawa.
Kuna tetesi za watu huko duniani kwamba bidada Rihanna anadaiwa sio chini ya milioni 1.5. Alafu kwa mujibu wa maneno yake tangu mwaka jana mwezi wa 6, kwa mujibu wa maneno yake na ule ushahidi ambao tumetumiwa kwenye simu, ni kwamba hajalipwa mshahara kwa takribani miezi 6, na ndio kinachofanya ashindwe kulipa hivyo vitu anavyodaiwa. Na vitu vinavyodaiwa ni zile sofa ambazo ziko ndani kwake. Jamani, sauti natolea wapi mimi mambo ya simu haya jamani? Hata sijui sauti natolea wapi, mziki huu utakuja uingie mwisho wa siku mambo yawe mengi.
Linda, njoo.
Hivi hapa. Hivi. Hivi vya rangi ya blue.
Naomba niviangalie.
Subiri tu angalie hapa. Umeviona? Hivyo ndio vitu anavyodaiwa. Na kwa takriban miezi sio chini ya miezi 6, 7, 8, kwa sababu kwa mujibu wa muhusika anasema anadai tangu mwaka jana mwezi wa 6. Hey, la kumsaidia tu chochote kitu hapo.
Mimi na Linda tuko tayari kusaidia endapo tutahitajika kusaidia kulipa hizi.
Hey, wewe na Linda.